Mnaona hapa Kenya, mnaona hapa Kenya watu wanabeba pesa 20 milioni wanapeleka kwa makanisani. Mnaona hapa Kenya, hapa Kenya, hapa Kenya watu walikuwa wanakidnapikiwa kitambo, siku hizi imenyamasha nyamasha kidogo. Hapa Kenya watu walikuwa wanakidnapiwa kitambo. Mnaona huku kwetu huku Kenya, huku kwetu huku Kenya, ukijaribu kubishana bishana na politicians, ukijaribu kubishana bishana na hao, ukijaribu kubishana bishana na politician unaenda kukula Uganda, unaenda kukula Uganda huko Kamiti. Hey, unaona huku Kenya, huku Kenya siku hizi maisha imekuwa ngumu mpaka watu wanafanya everything possible for them to earn a living. Unaona huku Kenya, huku Kenya, Kenya iko East Africa, imagine Kenya. Kenya yetu iko East Africa. Hii Kenya inakuanga East Africa. Alafu mnaona huku Kenya, huku Kenya, huku Kenya ndio tuko na, huku Kenya ndio tuko na the best president all over the world huku Kenya. Kenya ndio tunakuanga na the best president all over the world. Mnaona huku Kenya wadau? Huku Kenya, huku Kenya ukijaribu kubishana na gava, ukijaribu kubishana na gava, eh? Yaani gava anaenda east na wewe unaenda west. Hapo sasa utakuwa umeumia. Hapo utakuwa umeumia mbaya sana. Mnaona huku Kenya? Mnaona huku Kenya? Mnaona huku Kenya? Mnaona huku Kenya? Huku Kenya. Huku Kenya kuna corruption mingi inaendelea. Watu wanabeba pesa kubwa kubwa wanaenda nayo kwa manyumba zao huku Kenya. Huku Kenya. Watu wanabeba pesa kubwa kubwa wanabeba wakienda nayo kwa manyumba zao. Watu wanachota chota pesa huku. Huku Kenya watu wanachota chota pesa. Huku Kenya watu wanachota chota pesa. Kama hujawahi jua, watu wanachota chota pesa wanaenda nayo. Unaona huku Kenya? Unaona huku Kenya? Huku Kenya. Huku Kenya ndio tunaendelea na mambo ya unemployment iko mingi sana. Watu wanahangaika hangaika kila mahali 24/7 huku Kenya. Huku Kenya. Si unaona huku Kenya, huku Kenya ule msichana anaitwa Nduta alienda Vietnam kutafuta kashi huko juu, huku hatakuwa na kashi, huku hakuna kashi, huku ni jobless. Ndio kwa maana alijikuta kwa ile shida yenye ilikuwa huko. Shida yenye ilikuwa huko Vietnam ilimepata huko. Huko Vietnam ilipata huko. Nimejificha, wananiona kweli? Nimejificha. Huku ukitoa information lazima ujifiche ndio macho uso yako. Uso yako isionekane. Ukitoa information huku lazima unajificha ficha kidogo ndio usionekane. Usionekane. Usionekane, uso lazima ufiche fiche. Ukiongea unaficha kidogo. Unaficha. Sasa wadau, huku kwetu Kenya mambo ni mingi. Things which are happening here in our countries are so many huku Kenya. Things are so many. Vitu zinatendeka tendeka Kenya ni mingi. Vitu ni mingi bwana. Vitu ni mingi sana huku Kenya. Watu wanapambana kupambana, lakini maisha inapeleka watu vibaya sana bwana. Watu wanahangaika 24/7. Watu wanahangaika 24/7. Wakenya wanateta. Wakenya wanateta. Wakenya wanateta wana. Wakenya wanateta, wanateta usiku na mchana. Usiku na mchana Wakenya wanakuanga wanateta tu. Usiku na mchana Wakenya wanateta tu. Unaona huku Kenya? Huku Kenya hata ukiwa na tao, tao inakaa kama 100. Ukichaya change tu tao hivi, tao haiwezi kusaidia. Tao inanunua vitu mbili. Inanunua sukari, mkate na maziwa na tao imeisha. Tao imeisha huku Kenya. Tao unapata kama tao ishaisha. Lazima niwaambie kila kitu, nasema najificha. Nasema najificha. Nasema najificha ndio mimi nisionekane. Nasema najificha, nasema najificha. Nasema najificha. Nasema najificha ndio nisionekane bwana. Unaona huku Kenya? Huku Kenya mtu anaweza tajirika kabisa. Hakuna gari kubwa kubwa, na mwingine unapata anaendesha baiskeli. Naishi kuwa na huruma na huyo mtu.
Kenya. Huku Kenya ndio unapata watu wanafanya vitu kama hizo huku Kenya.
Nipatie ile remote.
Huku Kenya. Huku Kenya shitori ni mingi, masaa ndio machache huku Kenya. Huku Kenya shitori ni mingi huku Kenya na masaa ndio machache.
Ya, leta.
Huku shitori ni mingi na masaa ndio machache sana huku Kenya. Unapata kama shitori imekuwa mingi mingi huku Kenya, ukileak information lazima kuwe unajificha venye mimi najificha hivi. Unajificha, wewe unajificha hivi na una leak leak information, ukileak leak information unajificha.
And she said he had nothing to do with the fire.
Una leak leak my information.
True, Dad definitely didn't do it.
Unaona huku Kenya kwetu, huku Kenya sasa hivi tunajaribu kupambana pambana.
Yeah, I did, actually, and they were skeptical too.
Tuone kama tuta change vitu mbaya zenye inaendelea kwa hii nchi yetu.
He had a reason.
Tuone kama tutajikia kuchange hizo vitu. Vitu mbaya zile zinaendelea kwa hii nchi yetu. Vitu mbaya mbaya. Zile vitu mbaya mbaya zile zinaenda kwa hii nchi yetu.
Petition claims to cherish catastrophic for our patients and staff alike.
Tuone kama tutaona tutazibadilisha badilisha. Huku kwetu Kenya huku kama umeenda kunini ku tafuta tafuta job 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 job. And we are going to look for job job job. Huku you will be employed kama umetoboka. Lazima utoboke. Ukishatoboka you will be employed. Lakini without kutoboka toboka you cannot be employed huku kwetu. Huku sio rahisi bwana.
Leta nikuongezee volume. Mm.
Huku sio venye mnafikiria. Huku ni noma, huku Kenya huku ni noma.
Gibraltar, here we go!
Sio rahisi, sio rahisi. Usijaribu ati mtu anakudanganya tukuje Kenya utachoka nini? Hakuna. Watu wanahangaika bwana, huku Kenya watu wanahangaika vibaya sana. Huku watu wanahangaika. Unaona huku Kenya watu wanahangaika vibaya sana. Huku sio rahisi. Huku Kenya sio rahisi. Huku sio rahisi venye unafikiria huku.
Dad, we can't keep going.
Huku Kenya sio rahisi.
Everyone needs a break.
Huku hata ukikuwa na master, ukuwe na degree sijui PhD na nini, itakusaidia.
Fly a little lower?
Lazima ujitume. Lazima ujitume. Sisi ni lazima pia tuseme ukweli. Huku lazima tuseme ukweli. Juu ukweli tukisema ndio worldwide wanajua. Worldwide wanajua ukweli. Tukisema ukweli, worldwide wanajua ukweli. Huku Kenya worldwide. Worldwide wanajua ukweli this which is happening in Kenya.
Remote.
Hapa Kenya heri kila mtu ni mjanja.
True.
Everybody ni mjanja. Na tuko na constitution.
When I woke up, my brother and my parents were gone.
Nakuwa na constitution ya Kenya. Huku tunakuwa na constitution ya Kenya.
I wish I had a dramatic backstory like that.
Constitution.
I always dreamed of escaping my dreary surroundings to become a famous disco star.
Constitution. Kila kitu imebadilisha Kenya. Kama wewe ulikuwa umeenda kwa nchi zingine, tuko na constitution mpya. System ya education ilibadilishwa. Vitu zimebadilishwa kwa hii nchi. Vitu mingi zimebadilishwa hapa. Tuko na constitution mpya.
What is disco anyway?
Vitu zimebadilishwa badilishwa kwa hii nchi.
Some kind of courtship behavior to attract a mate?
Different things zimebadilishwa badilishwa kwa hii nchi.
Can be, although I doubt you can ever pull it off, darling.
So huku things change long time ago. Things change. Huku Kenya things change long time ago.
Hey! I'm used to it.
Mambo imebadilika Kenya.
I know that I'm big and awkward.
Tuko na president mpya anaitwa William Samoei Ruto.
Didn't your mama ever teach you to groom?
Na tuko na opposition leader, powerful man in the world, Raila Amolo Odinga. Tuko na Wamunyoro, Kalonzo Musyoka, tuko na
Let's just say my family didn't exactly embrace me.
Maybe with a smooth out and some feather gel.
Gachagua Wamunyoro.
Don't you see? I'm freakishly big.
Tuko na watu wengi huku Kenya.
I've seen way bigger owls on the Forest Channel.
Huku kwetu huku Kenya tuko na watu wengi. Kama hujawahi jua tuko na watu wengi huku.
Yeah, but not pygmy owls.
Guess,
Ashima ishi maneno tunasema kama tumejificha tu.
Never fit in. Sounds familiar.
Tusionekane.
No.
Tunaibaiba maneno. Hizi maneno tunaibaiba. Tunaibaiba. Ibaiba hii maneno yenye sisi tusionekane.
I literally didn't fit in.
Tunaibaiba hii maneno, maneno tunaibaiba.
Not even the nest.
Hizi maneno tunaibaiba. Tunaibaiba hii maneno hii tusionekane.
Pygmy owls are supposed to be tiny, not giant.
Juu ukikosa kuibaiba ujulikane ati huko
A giant pygmy? Is that like a jumbo shrimp?
Shh.
itakuwa noma shahidi. Tunaibaiba maneno tunajificha. Tunaibaiba maneno tunajificha. Tunaleak maneno tunajificha. Huku kwetu Kenya tunaibaiba maneno tunajificha. Tunaibaiba ishi maneno tunajificha. Tunaibaiba ishi maneno tunajificha. Tunaibaiba ishi maneno tunajificha. Yes. Tushaiba ya kutosha sasa tunajificha sasa.